Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.
Naomba nitoe pole nyingi sana kwa wafanyabiashara ambao wamepata na janga hili kubwa la moto. Tunawapa pole, lakini niwapongeze sana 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 vijana ambao tangia tulipopata hii taarifa ya moto wamejitokeza kutusaidia kuuzima huu moto. Niliwaona vijana ambao walikuwa wanatoa vitu visiungue ndani ya maduka haya yale ambayo tuliweza kuyafungua. Mmejitolea vizuri sana kuwasaidia wenzetu kuokoa mali zao. Mimi kama mkuu wenu wa mkoa nawapongeza sana. Moyo kama huu uendelee. Lakini kipekee pia niwapongeze vijana wetu wa Jeshi la Zimamoto na Jeshi la Polisi. Vijana hawa wa zimamoto wengine wametokea Tunduma, walipopata taarifa hii wamefika haraka kwenye tukio. Kwa hiyo sisi kamati ya usalama ya mkoa tunawapa pongezi nyingi, lakini nitumie nafasi hii sasa kuwatahadharisha wafanyabiashara. Leo kuna hii ajali ambayo imetokea alfajiri hapa kwetu kwenye soko hili. Naona maduka kama manne ya familia moja yameungua, ya familia moja, na watu hawa jana walikuwa na harusi. Sasa sisi kamati ya usalama ya mkoa tunaona ajali za moto kwenye mkoa wetu zinazidi, zinaanza kujitokeza. Kwa hiyo nitumie nafasi hii sasa kuwaomba wafanyabiashara wote kwenye maduka, sehemu yoyote ya biashara, sehemu yoyote ambako kuna mkusanyiko wa watu, hasa kwenye mashule yote ya sekondari ambako watu wanalala, tahadhari ya moto ichukuliwe. Tahadhari ya moto ichukuliwe kwenye sehemu zetu za biashara, sehemu zetu za maofisini na kwenye mabweni kwenye shule za sekondari. Tukifanya hivi tutasaidia kupunguza madhara ambayo yangeweza kutokea. Sisi kama mkoa, mimi nimeshaunda timu kuanzia jana itakayochunguza ajali hizi zote tupate kujua chanzo chake ni nini. Ni lazima tujue chanzo chake cha hizi ajali, na kama timu hii itafanya kazi hii kwa haraka sana, na tutapeana elimu kulingana na matokeo yatakayotokea.
Mkoa, viongozi wote mlioko na wananchi wa Vwawa, nitumie
Hizi hatua za awali baada ya moto kupungua, wakati tunafanya cooling, yani kumalizia moto, tulikuja kubaini katika ndani ya yale maduka 7 yaliyoungua, kuna duka moja lilikuwa na magodoro, maplastiki ya rangi. Maduka haya yamezunguka katika uwanja wa wilaya ya Mbozi, lakini baada ya kuingia kiwanjani tumebaini kwamba inawezekana, kwa sababu hizi ni taarifa za awali tu, inawezekana kwamba kuna tundu moja, yani kama kuna mtu alibomoa, amevunja ukuta. Baada ya kuvunja ukuta, kwa sababu baada ya kuangalia nadhani walitumia hivi vitaa vidogo vya chemli kumulikia na kubomoa pale na kuingia ndani. Ndio maeneo hayo imekuwa ndio chanzo cha moto, na tunaendelea kutafuta vyanzo vingine au chanzo halisi cha tukio la moto.
Mimi naitwa Judith Lamson Siwale, naishi humo uwanjani. Nimeamka saa 11 ili nichote maji niende ninapofanya kazi ili nikafanyia usafi. Sasa nilivyoamka nikaona moshi. Sasa ule moshi wazo alikuwepo kwamba inaweza ikawa labda ni chumba kinaungua au nini. Nikaangalia mara ya kwanza, nikapuuzia. Sasa nilipoangalia mara ya pili, kama nikikuwa kijana tulikuwa naye mwingine. Kasema mama, labda ule ni moto unaungua, labda ni kibanda kinaungua. Nikamwambia twende tuone, tutoke nje tusimame pale getini. Kweli tukatoka tukasimama pale pa mkulima. Tuliposimama pa mkulima kweli tukaona ni moto. Nilipoona ni moto mimi nikakimbia kuja huku. Nilivyokuja nikakuta walinzi. Tulivyo walinzi pale tukaanza kupiga simu kwa wenye vibanda. Tulipopiga simu kwa wenye vibanda, kwanza nilimpigia wa CCM anaitwa Mudi, nikampigia kweli akapokea simu akaitikia. Nikamwambia naomba wapigie wakubwa au na namba ya zimamoto unaweza ukawapigia. Ndio akaswing alipiga, kwa sababu siwezi nikajua alipiga kama alipiga. Ndio tukaona na wenye vibanda tulivyoanza kuwapigia wenye vibanda, tulivyokuwa na walinzi, tukaona wenye vibanda wakaanza kuja na moto ukawa unaendelea, na baadaye wazima moto wakafika. Hiyo tuseme naweza kusema wametumia muda gani? Kusema kweli wazo ilikuwa nimechanganyikiwa kwa kibanda, hata kilikuwa kinaungua ni cha mwenzangu, leo imeniuma sana, nimeona kama ni cha kwangu kabisa.
Majina naitwa Jeni Nyagawa. Tumepigiwa simu na mlinzi saa 11 akatuambia kuna shoti ya umeme imetokea kwenye duka la mpende jirani Gideon. Tukachukua jukumu la kuanza kuwapigia simu wahusika wa yale maduka ambayo yalianza kuungua. Baadaye tukampigia RPC. Tulivyompigia RPC tukamwambia tunaomba msaada, kuna gari, kuna maduka yanaungua, tunaomba msaada wa zimamoto. Kwa hiyo amewapigia zimamoto wakawa wamekuja. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba zimamoto wamefika, wamejitahidi kuokoa kadri ya uwezo wao walivyokuwa nao, lakini wangekuwa na magari mawili yani uharibifu usingekuwa mkubwa zaidi. Sasa gari ilikuja moja, inavyozima upande mwingine upepo unapuliza, sehemu nyingine moto unazidi kuwaka. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kweli zimamoto wamejitahidi kadri ya uwezo wao. Kwa kweli hapa ni mkoa, wajitahidi watafutie gari kubwa la zimamoto. Gari lingekuwepo kubwa na maji pia, watutengenezee miundombinu ya maji. Maji yangekuwepo ingekuwa sio shida sana, hata wananchi pia wangejitahidi kufanya nini? Wangekuwa wanachota maji wanasaidia kumwaga. Kwa hiyo maji tunaomba watusaidie, serikali kama serikali itusaidie.
Ilikuwa unawaka kule kuelekea kwa hivi sasa gari ya zimamoto kweli ikawa imechelewa pia, na wale wahusika na maduka kwa piga walichelewa kuja kufungua wale makufuli yao. Kwa kweli kuna mali ambao kuna maduka ambayo kidogo yalichelewa moto kufika, lakini wale wahusika na maduka walichelewa, tukashindwa kuvunja yale makufuli. Kwa ule moto ndio kaenda kibidi tuokoe baadhi ya mali ya maduka ya duka la pili, yani kuendelea na ule moto, kwa sababu kuna duka ambalo tungeliwahi kuliokoa tulishindwa kuingia kwa sababu lilikuwa limefungwa pia na wahusika walikuwa hawapo.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii Patikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Youth Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.